Niache wadau, I'm Sansei Polyboy from Sunfilms Media. Kindly subscribe to our YouTube channel if you haven't subscribed. Niko hapa hivi na mshikaji, nataka tubonge naye, tuchape naye story kiasi. Anaitwa DJ D Spice. Labda atatuambia mengi kuhusu yeye. Niaje brother?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa DJ D-Spice.
Na majina ambayo iko kwa ID ama kitambulisho?
Naitwa Kibet Langat.
Kibet Langat.
Yeah.
Kibet Langat, unafanya kazi gani hii Kanairo?
Kanairo mi mtu hustle hustle. Tunachapa hustle hii Kanairo.
Unachapa hustle, unajua hustle ni mingi, unaweza kuwa mwendeshaji wa boda, unaweza kuwa unalima shamba, unaweza kuwa kazi zote ni hustle. Hebu tuambie hustle ni kazi gani?
Ah, haswa mimi hakuna kazi yenye sifanyi. Kazi yote bora inaingiza pesa kwa mfuko.
Oh, unafanya kazi yote.
Yote tu.
Eh.
Na hata kama wewe unauza fiko, utaweza nipatia ni market.
Mm. Wow.
Eh,
So kazi yote wewe unafanya, kazi ya chura, kazi zote.
mi naifanya kazi yote. Kazi ya bora ni kazi, kazi bora ni kazi.
Mm. Mm.
Yeah.
Na venye watu vijana wanadharau hiki mjengo, wanapiga luku hivi alafu wanasema eti mjengo inachafua. We unaweza kuwa unafanya bado mpaka mjengo.
Acha nikwambie mjengo inaingiza pesa. So mi naweza fanya kila kitu.
Unaweza fanya kila kitu.
Bora at the end of the day nimeingiza pesa.
Mm.
Yeah.
Wow. Na katika hii Kanairo kuna mambo mingi sana hufanyika.
Mm.
Vijana wakikuja hapa hivi wanaona wengine vile wanaendesha magari, unatamani kuendesha gari, vitu mingi sana.
Mm.
Unapata mwingine anataka pesa za haraka. Kuna hizo vitu mingi kama unaweza tuambia aje.
Vitu kama gani hizo?
Vitu mingi sana vijana wanataka pesa za haraka, kama kuingia sijui nasikianga saa hii ina trend Illuminati, sijui Freemason, whatever, mingi sana ama wash wash.
Mimi naisikizanga kwa Viusasa. Hizo story kama za sijui vijana waingie hizi ma Illuminati nini, hiyo ni Viusasa kwangu. Mimi na depend on Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anatupatia uhai. Yeah. So mimi natumaini kwa Mwenyezi Mungu.
Unasikia tu kama view sasa. Hata vile Magix Enga aliongea juzi, uliona tu kama ni movie.
Viusasa. Kama ni movie, nasikianga tu kama ni movie, kama story yaliyopita ile ya Mesopotamia.
Mm.
Ni kama venye unajifunza about Mesopotamia.
Mm.
So hujui kama hiyo shamba iko ama hakuna.
Ama hakuna.
Ingia but bado inaendelea.
Mm. Au unaweza iamsha anytime.
Anytime na mali ni ya kona tu.
Mm.
Because si unajua hela, hela ndio kitu inakuanga shida fulani.
Mm. Hela.
Yeah.
Ni kitu gani una ambacho huwezi toka kwa nyumba bila?
Ah, kitu yenye siwezi toka nayo kwa nyumba kama sina, siwezi toka kama sina hata 50 bob kwa mfuko.
Mm. Kama huna 50 bob kwa mfuko, hiyo ni kali.
Eh, situ.
Na nguo unaweza toka bila nguo, si ndio?
Nguo ni lazima juu ni kitu unakuanga nayo, lakini kama huna hata 50 bob, ukikanyaga nyanya ya Mkenya utaijua.
Hebu waambie ukweli, waambie ukweli.
Acha niwaambie ukweli, acha niwaambie ukweli.
Face camera.
Hakuna kitu inanistuanga, hata mapenzi hainistuangi kama pesa. Pesa, pesa hunistua sana.
Mm.
Kama sina pesa, naistukanga sana.
Mm. Mm.
Eh, hiyo ndio kitu inanifanyanga nistuke sana. Pesa peke yake ndio inanistua roho.
Mm.
Mtu mwenye huwa ananifanya mimi story zake ni naitwa Paite.
Paite, fini Paite ama Paite Murume.
Fini Paite. Paite Murume.
Mm.
Eh, sikiza.
Huyo sikiza.
Sikiza.
Sasa
Sasa. Eh, alafu kuna huyu jamaa mwingine anaitwa MC Pool.
MC Pool.
Yeah.
Unamwambia aje MC Pool?
Anamwambia keep it up. Keep it up bro. Yeah.
Anafanya kazi poa.
Anafanya kazi safi.
Eh.
Eh, huwa tunafurahia sana.
So tuseme ni role model wako ana kuinspire.
Alafu kama kuna msanii wa TZ Diamond, naipendanga ngoma zake.
Mhm. Eh.
Yeah.
Hebu chapa mistari kidogo ya Diamond Platnumz uwakilishe kama unampenda.
Ah, niko na shida yako. Niko na shida yako sana.
Ah, hata kidogo unaweza tuambia vile unapenda.
Hapana.
Mm.
Sasa niko na shida yako kidogo, but Diamond is the best artist Bongo.
Okay. Sasa unaambiaje kama Diamond aliyowatoa watu kama Harmonize, Rayvanny?
Kama Diamond, acha nikwambie, sikia, acha nikwambie hata nikuchanue leo. Ukiwa na degree na una akili.
So unasema ukuwe na akili.
Eh? Ukuwe na masomo na una akili,
Mm.
Ni bure.
Ni bure.
So heri ukuwe na akili na ukose masomo.
Heri hata ukose masomo. Heri hata ukuwe na akili na ukose masomo.
Wow, mnasikia wadau, heri ukuwe na akili na ukose masomo kuliko kukuwa na masomo na una akili.
Yeah.
Hiyo ndio ujumbe ambayo DJ Dspice ametuachia hapa hivi. Sasa kabla
Na kitu ingine, acha niwaambie, niko na moja tatu. Ukidharauliwa leo na mtu, ng'ang'ana kesho asikudharau. So ukidharauliwa mara ya pili, ujue wewe ni mshenzi.
iwe ni mshenzi.
Ng'ang'ana.
Ukipenda sana mwanamke anaweza akakuletea mtoto wa mwanaume mwingine, na ukiaiona fukara akikula kuku wakati wa Jumapili na sio Krismasi, lazima kuna mmoja ako mgonjwa kati yao. We unatuambia aje?
Mimi nakwambia mwanamke mzuri peke yake kwa hii dunia ni mamako, lakini ukiuliza babako bado atakwambia yeye ni mbaya. Kwambia hiyo kitu mtu anajitafutia answer peke yake, lakini unafaa uelewe mwanamke mzuri ni mama yako.
Na bibi yako?
Lakini sikiza, ukiuliza baba yako atakwambia bado ni mbaya. So you don't know. Hata mimi najiuliza hiyo swali. So hakunanga mwanamke.
So ipakie story ama ipakie history?
Acha ibaki ikue hand, ikue imehang. Yeah.
Like an history of Mesopotamia, whatever.
Like an history, like a theory, like a theory of passing star theory. Yeah.
Kama rocks.
Kama rocks. Unafikiria aje kama David angemiss Goliath? Unijibu.
Kama David angemiss Goliath, si angetoroka?
Yeah. Hiyo ingebakia ikuwe history.
How?
Hadi wa leo vita ni David angeonekana. Eh? Mi najiuliza, si David angepauka, angefanya nini kama angemiss? Wewe ujiulize tu. Hmm? Patia sio no.
As if kama ni mimi ningetoroka na angenipata.
Ndio tusikuwe na wakati mgumu sisi kwetu tuwapatie watu correct answer ama nini, kila mtu ajiulize. Kama ingekuwa hivyo atuachie kwa comment section, ndio baadaye tupitie tuone.
Sawa. I really appreciate. I don't take your support for granted, but I really value you as my fans and friends. Thank you so much. I'm Sansei 44. Make sure umesubscribe, bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata taarifa.